Kule wagwan.
Sasa last week kuna mbogi ya Magalempres walipatikana na makarao na walishikwa juu ya ngori ya kupiga watu mchele kwa bukla.
Kweli jo. Awa.
Ha?
Aha.
Ushapigwa mchele ama ushasikia Breji na ama DJ amepigwa mchele?
Si wengi upigwa mchele.
Eh? Mchele inafanya unafanya nini mzee?
Mchele ukipigwa unarara, unajisahau.
Aha.
Unasanywa kila kitu.
Kidogo.
Hata unaweza safirishwa by the way ukiwa umepigwa mchele, unaweza tolewa Kanairo upelekwa Busia ama Rwanda.
Aha. Ujipate. Sasa hiyo unakupeleka Busia kufanya nini?
Tuseme labda mtu tuseme anataka tuseme ameona we uko na pesa ama tuseme ameona una kagari na ameona huyu mtu ndio tuuze haka kagari akwanza akuwe ako mbali ndio biashara iko safi.
Aha. Yeah man. Mhm. Yeah man. Tumpeleke hadi Busia ndio tukule hii gari.
By the way jo, si fiti kuwekea watu mchele jo.
Si mchele. Ah, si fiti kuwekea watu mchele.
Si fiti.
Si mchele.
Jo.
Na si mchele ya chakula. Hatusemi ati ni mtu alipewa mchele ya akapika akapewa mchele kilo 1 kula hapo.
Kweli jo.
Ni kuspikiwa drink. Yaani unawekewa dawa kwa drink.
Na si fiti pia mwanaume. Usiende kusema zile pesa uko nazo kwa makauti na mifuko. Na saa hiyo umekunywa chupa mbili na unaona huyu gerdemu yeye hajakula.
Wacha. Aha. Aha.
Yeye kazi yake tu ni kuotea tu warevi wa pesa za watoi wa shule.
Aha.
Ukienda klabu hata kama uko na pesa, jifunze kunyamaza.
Yeah man. Hapo sasa.
Sasa unapataga nayo na mimi jo pombe.
Aha.
Ni ule tu iwezi ongea, naweza iongeresha niambie.
Aha.
Niambie tu niambie.
Niambie kitu.
Na mimi na wewe pombe nikikukunywa.
Kukunywa. Aha.
Wacha kuniambia niongee kizungu mingi.
Goteana Ghetto Radio 89.5.